Ninakusalimu katika jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji katika siku hii ya maombi, ikiwa ni siku ya tano. Ikiwa ni siku ya tano, unaweza ukasema 5 ya 10. Mungu amezidi kuwa mwaminifu mno katika maisha yangu, lakini ninaamini hata kwako ndugu mpenzi mtazamaji amezidi kuwa mwaminifu kwako. Ikiwa tangu siku ya kwanza amekuwa nasi mpaka leo siku ya tano, na nasi Mungu wetu aendelee kuwa nasi mpaka miisho ya siku 10 hizi za maombi. Hivyo nikukaribishe tena popote ulipo, ninazidi kubarikiwa na comment zenu na jinsi ambavyo mnafuatilia katika sehemu mbalimbali ulimwenguni huku na nchini Tanzania, hata nchini Uganda. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki mno wapenzi watazamaji. Naamini iko sababu na hautabaki kama ulivyo. Mungu ataleta badiliko halisi la kweli katika maisha yako. Siku ya leo tena ikiwa ni 5 ya 10, somo linasema mtindo wa maisha na utii. Mtindo wa maisha ya utii na maombi. Mtindo wa maisha ya utii. Fungu letu kiongozi ni kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana Mtakatifu, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia, na kama tukijua kwamba atasikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Fungu hili linatuelekeza katika ujasiri kwamba kama tuna uhakika na Mungu tunayemuomba, kama tuna imani ya kiwango cha juu kuhusu Mungu tunayemuomba na kumwita kulingana na yale mahitaji yetu, kama huo ndio uhakika wetu, basi Mungu atatupatia kulingana na mapenzi yake, kulingana na mapenzi yake. Na hivyo somo la leo, ndugu mpenzi mtazamaji, na tuchukua moja kwa moja katika kutafakari namna gani tunaweza kuwa watiifu, namna gani unaweza ukawa na maisha yaliyojawa utii kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu ambaye amekuumba katika ulimwengu huu. Maisha ya mtindo wa utii pamoja na maombi. Ukisoma wito wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Neno la Mungu linasema mcheni Mungu. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Anaruka katikati ya mbingu kwa haraka, anasema vizazi vyote, dunia, wanadamu, yeyote aliyoko ndani ya sayari dunia anapaswa kumcha Mungu. Neno kumcha Mungu, neno mcheni ni zaidi ya utii, ni kiwango cha utii cha hali ya juu, ni kiwango cha heshima cha hali ya juu. Ni kwamba neno la Mungu linasema mpeni stahi Mungu wa mbinguni, mumpe staha inayomstahili, muheshimu, mpe heshima inayomstahili kama muumba wa mbingu na dunia. Ndio ujumbe wa malaika wa kwanza, anasema mcheni. Ni kiwango cha juu cha utii, kwamba kila mwanadamu anapaswa kumtii. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 na 14, neno la Mungu linasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Jumla ya mambo yote yanayompasa binadamu yeyote katika ulimwengu huu, awe wa kabila lolote, awe wa nchi yoyote, awe wa rangi yoyote, wajibu wa kila mwanadamu chini ya sayari dunia ni kumcha Mungu, ni kumcha Mungu, lakini pia na kuzishika amri zake. Napokuja katika upande wa kuzishika amri za Mungu, wengi wetu ukweli ni kwamba tu wadhaifu. Asili ya kibinadamu imekuwa ikitukatisha tamaa, kwamba ukiangalia zile amri 10 za Mungu, Zinazopatikana kitabu cha Kutoka sura ya 20, ukiziangalia ukisema natamani nianze kushika moja mpaka nyingine, alafu ukapiga picha maisha yako ya kibinadamu, ukaangalia udhaifu wako wa kiroho, ndipo mwanadamu unaanza kukata tamaa, unasema ukweli ni kwamba sitaweza, ukweli ni kwamba amri za Mungu ni nzito, ukweli ni kwamba utii wa sheria ya Mungu takatifu ni mgumu. Maana udhaifu wa kibinadamu unakuwa unakusukuma. Utaungana na pamoja na Mtume Paulo kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Paulo anasema kwa kweli mimi sijui nilifanyalo, maana kila wakati lile ninalolipenda, lile ambalo nitamania maisha yangu, ninapotamani kutenda mema ninashindwa, lakini yale nisiyoyapenda, maovu na mabaya katika maisha yangu ndiyo ambayo najikuta ninayatenda. Paulo anaongelea hali ya asili ya mwanadamu. Paulo anaongelea katika udhaifu wa kibinadamu. Lakini anapomalizia hapa anasema, ole wangu mimi mwenye mwili huu wa mauti, ninawezaje basi? Ndipo analeta siri ni katika Yesu Kristo peke yake. Tamani niongee nayo ndugu mpenzi mtazamaji, amri 10 za Mungu, kuwa na maisha yenye utii inawezekana. Kuwa na maisha na mtindo wa maisha ya utii wa amri za Mungu inawezekana. Nataka nikwambie, yuko mtu ambaye tayari alishinda vita dhidi ya shetani. Yuko mtu ambaye anafahamu hali na udhaifu wa kibinadamu. Lakini pia yuko mtu ambaye anamfahamu vizuri, anafahamu vita ya ibilisi shetani. Huyu ndiye ambaye natamani kumpendekeza kwako siku hii ya leo, ambaye ni shujaa wa msalaba, Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Neno la Mungu linasema tukiwa na ujasiri wa namna hii, tutakapoomba uwezo kutoka kwake, inawezekana tukawa na mtindo wa maisha yaliyojawa utii kwa amri 10 za Mungu. Unapoangalia amri 10 za Mungu, kila mara ukijitahidi ukisema haiwezekani, natamani kila maisha yangu kila siku nijikite kumtii na kumwabudu Mungu muumbaji peke yake. Lakini ukiangalia maisha yako, unajaribu kuangalia iko baadhi ya vitu, viko baadhi ya vitu unavifanya kuwa miungu katika maisha yako. Kila siku unapoishi kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, yako mambo automatically unakuwa unayaabudu, yanachukua nafasi ya Mungu wa kweli. Ndipo amri 10 zinazotaka umwabudu Mungu pekee unaanza kushindwa kuzifanya. Ukija kuangalia wewe na maisha ambayo utawapenda na kuwathamini majirani zako, unajikuta unashindwa, unajikuta tunaanguka katika hali ya kufanya uzinzi na wake za watu, unajikuta katika hali ya kufanya watu wengine waumie kulingana na matendo yako, unajikuta katika kuleta maudhi, chuki, katika kuwaibia, kuwasengenya wanadamu wenzako. Ndipo inakuja katika swala la malaika wa kwanza, mcheni Mungu, kumpa heshima Mungu, ambayo ni agizo la kila mwanadamu chini ya sayari dunia, inakuwa ni gumu. Sikiliza nikwambie, sisi hatuwezi, lakini kupitia Yesu Kristo tuna uwezo wa kushinda, tuna uwezo wa kutii amri 10 za Mungu, kuishi maisha yaliyojawa utii wa amri 10 za Mungu inawezekana. Maana kwa ubinadamu wetu hatutaweza kumtii Mungu, lakini tunapohusisha uwezo wa Yesu Kristo ndani yetu, yeye ambaye hapo awali alimshinda mwovu Ibilisi. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 2 anasema tunapomtazama yeye mwanzilishi na ambaye ataimaliza imani yetu, anasema kwa sababu alishinda, ndio maana yupo ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu Kristo tayari alishashinda, tayari alishamshinda mwovu huyu ambaye amekuwa akizidi uwezo wa kibinadamu, huyu ambaye amekuwa akituzidi katika udhaifu wa kibinadamu. Utakapomuhusisha Yesu Kristo, shujaa wa msalaba, katika maisha yako, yeye kwa sababu ni mshindi, atakupatia ushindi katika maisha yaliyojawa mtindo wa utii. Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji. Huu ndio wito wangu siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya 5 ya maombi. Katika hizi siku 10 za maombi, tamanio la kila mwanadamu ni kutenda mema. Hakuna mwanadamu hata uliye hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, ninajua ndani ya moyo wako kila siku una mapambano ya kufanya mapenzi ya Mungu, una mapambano ya kutenda mema, lakini udhaifu wako wa kibinadamu, hali yako ya kibinadamu imekuwa kikwazo. Dawa, siri ya ushindi ni Yesu Kristo, shujaa wa msalaba, mwana wa seremala, mkombozi wa dunia hii. Utakapomuhusisha akakupatia uwezo, inawezekana. Ahadi yetu siku hii ya leo, kitabu kile ambacho tumesoma cha Yohana wa kwanza. Huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba chochote Mungu atafanya. Omba uweza, omba uweza huu uwe ndani yako, uweze kuishi maisha yaliyojawa mtindo wa utii wa kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu muumbaji wa mbingu na dunia. Hebu fumba macho yako tuombe, tunapokwenda kumsihi Mungu tena aweze kutenda na kufanya yale yaliyo mapenzi yake katika maisha yetu kupitia masomo haya. Hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, ni tano ya kumi. Moyo wangu umejawa na furaha isiyo na kifani kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu mno kwa kunitetea, ikiwa ni siku ya tano. Umekuwa mwema sana na kuniongoza. Endelea kuwa na ndugu mpenzi mtazamaji. Mungu wangu, ninakusihi endelea kumpatia kila anachokihitaji katika maisha yake. Katika siku 10 hizi, lolote analokusii Mungu wangu kampatie. Tunaomba haya yote tukiamini utatenda katika Kristo Yesu. Amen.